Waziri wa Viwanda, kwa majina naitwa Thomas Sungwa Mashauri, natokea Buswelu. Ajira ipo na kwenye Mwatex tunaajiriwa, lakini changamoto iliyopo tunayokutana nayo sisi wafanyakazi ambao tuko katika sekta ya spinning kule, mfanyakazi anapotaka kuja kuajiriwa mpaka atoe hongo shilingi 50,000. Na wakati serikali inasema kwa kijana ambaye yuko mitaani inatakiwa aje afanye kazi ili ajipatie kipato cha kwenda kukidhi mahitaji nyumbani kwake. Changamoto ya pili ambayo iko katika sekta ya spinning, mtu anafanya kazi kwenye mashine analazimishwa awe na mashine mbili, na wakati kama vile anatumia gari moto, na wakati tunatumia damu, na wakati kwa mtu ambaye anayetumia damu pale alikuwa anatakiwa awe na mashine 1.5 angalau ndio inaweza ikamkizi katika kuendesha mashine. Lakini hawa wenzetu wanaotuajiri sisi na kutuendesha wanapofika wanatukaripia, tunaanza kuambiwa kwamba ambaye haendeshi mashine mbili aache kazi.
Asante Waziri wa Viwanda, ninapenda nikushukuru kwa ujio wako. Mimi huwa ni mkereketwa sana, miaka yote huwa ninasema ukweli jinsi anavyotuambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na nimependa sana kushukuru jinsi ulivyotoa management yako. Watoto hawa wasingeweza kuzungumza, lazima wangeogopa, kwa sababu ungefika geti na wenyewe hawapo, wamesha tokomea na kufukuzwa, kwamba kulingana na mwendelezo wa kiwanda nafasi yenu haipo. Kumbe kaongea hapa, kanukuliwa, halafu kafukuzwa. Kwa hivyo nimependa nishukuru kwa hilo, umetumia busara sana na hekima. Mimi kwa jina naitwa Fedison James Mbiji. Mimi napenda nizungumzie habari ya spare za mashine. Zamani tulikuwa tunaletewa spare za mashine, yanakuja madawa, kila kitu kinakuja, wanga zinaletwa. Lakini leo hii hata nati ile ya kufungia mpaka tuende tuanze kutafuta hata kwenye maboksi yale ya zamani tulikuwa tunafungua tunatupa kule. Uende ufungue tena, anafika mwindi anakuambia funga juli, kaja kaja kabisa juli juli. Wewe utakazaje spare haipo? Utakazaje spare haipo? Unamaliza kufunga tayari mashine inaharibika, unaanza kutukanwa sasa. Akili bovu. Unaona sasa? Lakini tunatumia akili ya kwenda kutafuta vile vifaa sisi kwenye maboksi yale ya zamani. Tunatumia akili sana ya kufunga zile mashine. Kwa hivyo tunaomba usimame vizuri, spare part zije.
Weaving Pikano kulikuwa na mashine 500. Kweli ni uongo jamani? Toyota kulikuwa na mashine 500 ambalo unaloona wamekufungia ili usione uchafu ulioko huko. Ni gara zimebaki nadhani mashine 20 tu. Toyota nadhani Pikano zimebaki kama za kaki, zimebaki kama 5. Zote ni Nyakato Steel jinsi walivyokuelezea mara ya kwanza.
Kwa hiyo nipo na Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwamba tutajitahidi sana na ile kamati itayofika tutanipa shirikiano tuone kwamba tutakuwa namna gani na hiyo business plan tutajaribu kunipa kabla ya Jumatatu au Jumamosi. Kwa hiyo inaonekana kwamba future tunafanya nini hiyo meeting
Na nisikie mfanyakazi yeyote amefukuzwa eti kisa amechangia maoni yake.
hamna. Yani nina na wala hutasikia kwamba tumefukuza mtu yote. Hata kama tunafukuza tunafata sheria. Kama kuna baada ya kunipa onyo mara nyingi, na ni sheria ya kawaida.